Kwa Yanga hatuwawezi.
Leo mnakiri.
Nasemaje? Tuongee ukweli, Yanga hatuwawezi. Hauwezi kucheza na timu mara sita mfululizo unafungwa wewe, alafu useme timu unaiweza. Viongozi wa Simba tuache kujidanganya. Viongozi wa Simba, kamati yenu ya ufundi imelala. Kamati ya ufundi ya Simba imelala. Ukiangalia leo mechi hatujafungwa kwa uwezo uwanjani. Kama unaangalia mpira, hatujafungwa kwa uwezo uwanjani. Kamati ya ufundi ya Simba imelala. Viongozi wa Simba ukiambia kweli wanakasirika. Viongozi wa Simba ukiambia kweli kupiga pingu. Sisi mashabiki tunaumia. Sisi hivyo vigilia hivyo hiyo tunafunga mechi kama hivi.
Simba muongo huyu.
Hii ya nani? Kinondoni.
Mandala pengine shida iko wapi?
Wao zikaniwa kila siku. Sisi kila siku tunanunua jezi, tunaenda viingilio, watu kwa na relax. Unajua kuna muda lazima wewe.
Maneno mengi.
Sisi mashabiki, hakuna shabiki analipwa mshahara. Mimi sio Mangungu, mimi sio Mediari, mimi sio Tegeni, mimi silipwi mshahara. Sisi tunatafuta furaha ndani ya timu. Unafungaje mara sita na Yanga? Unafungaje mara sita?
Ni mpira,
Mipango. No, nisikilize. Ni mipango. Viongozi wa Simba hawana mipango ya kuifunga Yanga, huo ni ukweli.
sio football.
Nisikilize, ukiongelea football leo uwanjani ukiangalia Simba imecheza mpira asilimia kubwa kuliko Yanga. Kama unaongelea football, tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Ona tika Yanga wanacheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wana damu ya Yanga wote. Yanga mimi nawasifu, wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaanza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa, oh sisi si wakubwa, wakubwa tufungwe mara sita. Na Mungu wenyewe haifungwi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungwi mara sita na Yanga.
Wewe umesema maana yako ni nini sasa?
Narudia, nisikilize.
Maana yako ni nini sasa?
Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha. Na wakubali sisi tunapokosoa. Mechi ya leo hatujafungwa kwa uwezo wa uwanjani. Yanga wametushindwa kwa mbinu. Kama haelewi mbinu wanaweza kushindwa Yanga. Angalia marefu waliopangwa ndio utajua Yanga ametushinda wapi.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Narudia, ukitaka kujua mbinu gani Yanga ametushinda, uangalie marefari waliotangazwa jana.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Sasa utamtania nani? Mimi nidanganya mimi mkubwa, nina ukubwa gani? Ushafungwa na Yanga mara sita, wewe una ukubwa.